Naam, hali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya, leo ikiwa ni mwanzo kabisa wa wiki tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Gabriel Jesus, Jude Bellingham, James Ward-Prowse, Christian Eriksen, Sadio Mane, Arnaut Danjuma, Erik ten Hag, Josko, Angel Di Maria, Brandon Williams na wengine na wengine wengi. Mshambuliaji wa Manchester City na Brazil Gabriel Jesus mwenye umri wa miaka 25 amekubali mkataba wa miaka 5 tena, miaka 5 na Arsenal. Liverpool wana uhakika wa kumsajili kiungo wa kati wa Borussia Dortmund na Uingereza Jude Bellingham. West Ham wana nia ya kumsajili kiungo kati wa Southampton na England James Ward-Prowse mwenye umri wa miaka 27 msimu huu wa joto. Mchezaji wa Denmark Eriksen Christian anakaribia kufanya maamuzi ya kuhusu mustakabali wake, huku Tottenham sasa wakiangalia walengo wengine, lakini Brentford na matumaini ya kununua tena mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30. Agent wa Sadio Mane amemkana forward huyo wa Senegal mwenye umri wa miaka 30 aliondoka Liverpool na kujiunga na Bayern Munich msimu huu wa joto kwa sababu hakuwa anapokea pesa za kutosha pale Anfield. Villarreal na West Ham wamefanya mazungumzo juu ya winga wa Uholanzi Arnaut Danjuma mwenye umri wa miaka 25. Mkufunzi wa Manchester United Erik ten Hag anaweza kuwa na pound milioni 100 tu kuijenga upya klabu hiyo msimu huu wa joto. Tottenham wameulizia kuhusu beki wa RB Leipzig wa Croatia Josko Gvardiol mwenye umri wa miaka 20, lakini Angel Di Maria ambaye mkataba wake na Paris Saint-Germain unamalizika mwishoni mwa Juni anakaribia kuhamia Juventus licha ya Barcelona kusalia kwenye picha ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Argentina mwenye umri wa miaka 34. Beki wa Manchester United Brandon Williams mwenye umri wa miaka 21 hana mahitaji ya ziada Old Trafford na anaweza kupatikana kwa euro 10 milioni msimu huu wa joto. Atletico Madrid wanamfuatilia beki wa Celtic wa Croatia Josip Juranovic mwenye umri wa miaka 26. Monaco inamwinda mshambuliaji wa Torino na Italia Andrea Belotti mwenye umri wa miaka 28, huku AC Milan pia wakiwa mbioni kumsajili. Leeds wamewatambua kiungo wa RB Leipzig na Marekani Tyler Adams mwenye umri wa miaka 23 na kiungo wa kati wa RB Salzburg kutoka Mali Mohamed Kamara mwenye umri wa miaka 22 kama mbadala wa nyota wa Uingereza Kalvin Phillips mwenye umri wa miaka 26 ambaye anaonekana kukaribia kwenda Manchester City. Mshambuliaji wa Manchester United na Ureno Cristiano Ronaldo amekataa nafasi ya kujiunga na Inter Miami ya David Beckham na atasalia Old Trafford. Asante kwa kutusikiliza. Hii bado ni Amare Media. Karibu wakati mwingine. Asante sana.